Haleluya. Ubarikiwe mpendwa mtazamaji sahihi katika kipindi chetu kizuri sana ambacho ni kipindi cha kila Jumanne kwa usiku kuanzia saa 3 kamili usiku tunakuwa live hapa kila Jumanne iendayo kwa Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu yako ambayo umepata nafasi ya kutusikiliza leo, na bahati nzuri leo nimekuja na watumishi wa Mungu ambao Mungu amekuwa akiwatumia na tumekuwa pamoja nao, na ni watu sahihi ambao Mungu amekuwa akionekana kwao. Na kabla sijaendelea mbele kabisa, tukianza kumshukuru Mungu, acha nikutambulishe. Naitwa Prophet Dr. Enock Mwasambogo. Kwa wale ambao inawezekana ni mara yenu ya kwanza kufungua kipindi sasa hivi cha YouTube ama ni Facebook, Mungu akubariki sana. Mkono wangu wa kulia niko na mtumishi wa Mungu anaitwa Bishop
Amos Peter.
Amos Peter, anaitwa Bishop Nabii Mtakatifu Amos Peter. Lakini kulia kwangu niko na mtumishi wa Bwana
Mtume na Mchungaji Moses
Moses, yuko na mtume mchungaji Moses kutoka Tabata.
Tabata.
Yuko Tabata, Bwana amekuwa akimpa neema kubwa sana, na tuko Amos kutoka kule upande za Majoe. Siku ya leo nataka tuzungumzie habari, tufanye maombi maalum katika lisali moja hii tulionalo na sekunde kadhaa. Nataka tufanye maombi hapo hapo nyumbani kwako ulipo. Bwana alitupatia kipindi hiki kwa makusudi kabisa kwa watu mlioko ndani ya Tanzania na wale walioko nje ya Tanzania. Mungu awabariki sana. Leo tutafanya maombi maalum. Kabla sijaendelea mbele kabisa, nikukumbushe kwamba usisahau kuwa na maji, chupa, kama una chupa ya maji ama ni glass yoyote ulionayo hapo nyumbani kwako, tia maji kwenye glass, maana baada ya maombi haya nitafanya maombi maalum ya kuombea maji yako hapo nyumbani, na hata kama una mafuta, kaa na mafuta karibu, nitayaombea, na kuna kitu Mungu ataenda kufanya katika maisha yako. Na kabla tuendelea mbele sana, acha tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tufungue kipindi kwa njia ya maombi. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya watumishi wako. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye anafuatilia chaneli hii ya Dr. Prophet Enock kwa njia ya YouTube. Mungu mbariki sana na umpe neema ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Na chochote kile ambacho kimesimama kinyume cha maisha yake, Bwana unaweza kukiondoa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu kupitia kipindi hiki kuna mtu unaenda kumhudumia sahihi, kuna kipofu unaenda kumponya sahihi, kuna kiziwi anaenda kusikia sahihi, kuna kiwete ataenda kutembea sahihi. Asante aliyekata tamaa, imani yake itaenda kuinuka tena. Yule ambaye amerudi nyuma, imani yake atasonga mbele tena. Yule aliyesemeshwa vibaya atapata amani tena. Yule ambaye mwenye uchungu utaweza kusababisha furaha tena. Mwenye hasira utafanya amani katika nafsi yako tena. Asante Bwana kwa sababu ya wakati na muda kama huu tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ubarikiwe sana mpendwa mtazamaji wetu.
Yes.
Siku ya leo kabla tujaenda mbele zaidi sana, tunataka tujifunze kitu kimoja katika kitabu kile cha kitabu cha Luka sura ile ya Luka sura ya 7 mstari wa 13.
Yeah.
Apostle, unaweza ukasoma ule mstari, kitabu cha Luka sura ile ya 7 mstari wa 13.
Luka 7 mstari wa 13 nasema, Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia usilie.
Amen. Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia usilie. Rudia tena, kuna mtu amefungua sasa hivi hajakusikia bado.
Yes.
Yes.
Maandiko matakatifu yanasema Bwana alipomuona
Bwana alipomuona nani?
alipomuona.
Alipomuona huyu mtu, alipomuona mwenye shida, alipomuona aliyekataliwa, alipomuona aliyefiwa, alipomuona huyu ambaye anaona hakuna mpenyo kwake, akamwambia usilie.
Yes. Yes.
Usilie kwa nini? Kwa sababu ya matatizo. Usilie kwa sababu ya shida.
Yes.
Usilie kwa sababu ya njaa.
Yes.
Hebu apostle na prophet na bishop Amos, unaweza ukaambia nini kwa habari ya neno hilo?
Nilikuwa najaribu kuangalia namna ambavyo Bwana Yesu alikuwa anajaribu kupanua uwezo katika hali ya kumtambua.
Yes. Katika hali ya kumtambua
Kumtambua yeye ilikuwa ndio shauku yake.
ilikuwa shauku yake.
Alikuta watu wakati anaingia kwenye lango lile, akakuta watu wanakwenda kuzika, na ni mtoto pekee wa mama mjane,
Kuzika pekee mjane. Yes.
Na shauku ya Yesu ni kuhubiri Injili.
Ni kuhubiri Injili.
Watu hawa mioyo yao imejaa huzuni,
Imejaa huzuni, yes.
Yes.
maana wanakwenda kuzika.
Kuzika, come on.
Alafu yake wanaokwenda kumzika ni mtoto pekee wa mama
Pekee wa yule mama
Mjane.
mjane.
mjane. Yaani mama ni mjane tena.
Mama amefiwa, sasa amefiwa na mtoto.
Amefiwa na mume wake na anakuja kufiwa na mtoto. Come on.
Hana tumaini tena.
Hali ilikuwa mbaya katika mji kwa sababu watu huruma yao ni tofauti na huruma ya Yesu.
Hana tumaini.
Yes.
Hapo hapo, come on. Huruma ya wanadamu ni tofauti na huruma ya Yesu.
Ni tofauti sana.
Huruma, yes. Yes.
Huruma ya wanadamu ni tofauti na huruma ya Yesu.
Tofauti sana.
Ya Yesu.
Kwa sababu wakati
Yes.
Inawezekana, subiri prophet, inawezekana kuna watu watu wamekurumia, wamefika mwisho,
Eh.
wamefika mwisho Yeah.
wamekata tamaa.
Yes.
Oh, come on, endelea.
Sasa wanadamu wakikuhurumia, imagine huyu mama amefiwa na mumewe, amefiwa na mtoto, wamemhurumia
Yes.
Wamemhurumia wanadamu.
wanadamu. Angalia huruma yao.
Yes.
Wanamhurumia, lakini wakati huo huo wanaenda kuzika.
Wanaenda kuzika.
Wanamhurumia, wakati huo huo kuna watu wanachambua mchele.
Wana mchele, yes, yes.
Wanachambua mchele, come on.
Kuna wanamhurumia, wakati
Hurumia.
Wengine wanachimba kaburi kule.
huo huo kuna watu wanachimba kaburi.
Wanachimba kaburi, wanachimba kaburi. Wanachimba kaburi kwa ajili ya kumzika mtoto.
Wanachimba kaburi, lakini wanamhurumia.
Kwa hiyo
Wanamhurumia.
Angalia huruma yao.
Kwa hiyo maana yake kwenye matatizo, hebu eleza kwenye unaweza ukawa na tatizo
huruma, kwa hiyo Yaani labda niongezee kidogo. Huruma yao haileti majibu kwa wale mama, bali inaongeza matatizo, kwa sababu ilitakiwa watatue tatizo
Haileti matokeo, haileti matokeo. Inaongeza shida.
Tatizo.
kwamba mume amekufa, mtoto amekufa, mama anaishije?
Amekufa. Anaishije?
Anaishije?
Lakini baada ya kusema maishije, wanachambua mchele. Baada ya kusema anaishije, wanachimba kaburi.
Wanachambua mchele. Wamebeba jeneza.
Wanachimba kaburi.
Wanaishije, wanamchukua mtumishi wa Bwana aje kuomba sala kwa ajili ya kwenda kuzika.
Kwenda kuzika.
Hebu tueleze hapo.
Sasa ukiangalia huruma ya wanadamu,
Ni tofauti na huruma ya Bwana.
wakati mwingine unaweza ukahisi kama hawa watu wanakupenda sana. Lakini ukweli huruma ambayo iko sahihi ni huruma ya Yesu Kristo, ambaye yeye anaangalia, akikuhurumia anakuponya, akikuhurumia anafufua maisha yako, anafufua biashara yako, kwa sababu mwanadamu akikuhurumia wakati biashara imeisha, anakupa tu pole.
Yesu Kristo, yes.
Pole,
Anakupa pole.
Lakini Yesu akikuhurumia anafufua
lakini hakuna suluhisho.
Come on.
biashara.
My God, my Jesus. Mpendwa, katika kipindi hiki cha kuwa na upako wa kwenda upako wa kuhurumiwa, popote pale ulipo, ninaamini kabisa katika maombi ya leo Jehova anaenda kukuhurumia, atakuhurumia katika maisha yako. Bishop Amos anasema kwamba wanadamu wanaweza kukuhurumia, lakini wasiweze kutatua tatizo. Yaani wanaweza katatua tatizo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu wakachoka. Wanadamu wana tabia kuchoka. Lakini Mungu hajawahi kukuchoka hata siku moja.
Hajawahi kuchoka, hajawahi kuchoka.
Unawaeleza nini Apostle Moses? Hebu waambie watu.
Mimi labda wakati anaongea mtumishi wa Bwana kwamba watu wanaweza kukuona wasikuhurumie, lakini pia Bible inasema hapo kwamba alipowaona.
Alipowaona.
Unajua shida watu hawakuoni, lakini yuko anayekuona.
Hawakuona. Haiko, come on, my God.
Yaani unaweza ukapita kwenye shida ukawaelezea watu lakini wasiione ile shida.
Wasione ile shida.
Unaweza ukapita kwenye kulipa ada za watoto mpaka stress, mpaka unataka kugongwa na magari, mpaka unataka kugongwa na magari, na unaeleza ule ukweli kutoka ndani, lakini watu hawaioni ile tatizo.
Mwambie yule anakutazama. Hawaioni tatizo.
Wanasema tumemzoea huyu, ndio zake huyu.
Tumemzoea huyo. Shida wanadamu hawaoni tatizo, wanasikia tatizo
Hawaoni tatizo. Wanasikia, okay. Kuna tofauti kati ya kuona tatizo na kusikia tatizo.
na kusikia tatizo.
Endelea Apostle.
Kwa hiyo mtu, kwa nini watu wanakata tamaa? Kwa sababu wanatamani watu waone tatizo wanalopitia, majaribu wanayopitia, magonjwa wanayopitia, yale maumivu ya usiku wanaolala kitandani bila kusikia uponyaji.
Yes.
Wakati mwingine mpaka anatamani, jamani naumia, anatamani watu waone, lakini watu hawaoni, wanasikia huyu anaumia, wanasikia ndoa yake na matatizo.
Wanasikia anaumia.
Lakini Yesu huwa hasikii, Yesu anaona.
Anaona.
Ndio maana Biblia inasema alipomuona akamwambia.
Muona.
Sasa watu huwa wanasikia lakini hawana cha kukwambia.
Takukwambia.
Yesu anaona na anakwambia.
Maana yake hawana majibu.
Hawana majibu. Yaani,
Na hata kama wakiwa nayo ya kinafiki tu.
kwamba tunakuombea lakini hawakuombei.
Tunakuombea lakini si
Hawakuombei yeye.
Tutakusaidia, wanakupa ahadi lakini haitimii.
unafiki tu. Wanakupa ahadi kwamba tunakuombea.
Ndio maana
Tofauti na Yesu.
Na wanakuombea afu bado wanakusnitch.
nimependa kipindi chako Prophet. Ndio maana kipindi chako nimekipenda kwa sababu unawaombea watu live.
Live, yes.
Yeah.
Sio lazima uombee nitaenda kukuombea.
Uh-huh.
Live.
Umwambia kama una maji kanayo nitayaombea.
Kaa nayo.
Mafuta kanayo.
Kama una mafuta kanayo nitayaombea, maana nitatamka neno la kinabii.
Kaa nayo.
Maana yake ukimuombea hivi saa hii Ataona matokeo kwa haraka, kwa sababu unaweza ukasema nitakuombea.
Kwa haraka sana.
Wakati mwingine hao watu kwenye Facebook wewe hawakujui wala huwajui, hawajawahi hata kuwa karibu na wewe.
Oh, yes, yes. Kwenye YouTube wote.
Unajua ukweli kabisa kwenye TikTok, kwa sababu kuna mwingine wakati mwingine anaweza kuwa karibu na wewe kwa sababu labda anasapoti ujenzi wa kanisa, labda anasapoti vipindi vya redio.
Kwenye TikTok wenyewe wanatufuatilia wengine. TikTok, yeah.
Sasa kuna mtu mwingine hakuoni. Kwa hiyo kusema utamuombea tu hivi, ukiwa live hivi ndio sawa, kwa sababu anakuona. Sasa ukimuombea hiyo ndio sawa, lakini huwezi tu ukaenda ukafunga ukaomba kwa mtu ambaye yani hakuoni popote, yani hakuoni popote na kufuatilii popote, ni ngumu sana.
Hakuoni popote na hakufuatilii popote. Yeah.
Ni ngumu sana.
Ila una uwezo labda yule anayesapoti redio au TV, hata kama maanake so, kwa sababu unajua sasa kwamba na watu 1 2 3, au ukienda nao mlimani
Hata kama huduma, hata kama kwa utumishi wowote ndani ya kanisa. Unajua huyu tatu wanaofanya kazi hizi.
Hawa wanaitwa patina wale, partner.
partner wale.
Partner.
Lakini hawa ni huruma ya Yesu.
Ni huruma ya Yesu. Kwa kipindi hiki wamehurumiwa.
Ni kwa wamehurumiwa. Sasa mimi nikwambie wewe uliye Facebook ambaye uko umehurumiwa na Yesu, anataka kukusaidia.
Oh my God. Wewe unatazama sasa hivi. Hebu andika hapo, andika hapo, andika hapo. Yesu nihurumie na mimi leo.
Yes.
Andika Yesu nihurumie na mimi leo.
Na usinipite.
Yes. Yes.
Na usinipite.
Yeah.
Vile unavyohurumia wengine, na mimi nihurumie.
Yeah.
Alimhurumia Bartimayo kipofu, akapata kuona.
Yeah.
Alimhurumia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3, yule mtu ambaye alikuwa kiwete tangu kuzaliwa kwake.
Yeah, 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 yeah.
Lakini mtumishi wa Mungu Paulo, Yohana na Jacob, Petro na Yohana walipopita, na yeye alimhurumia.
Petro na Yohana.
Kwa
Yeah.
Alimhurumia.
sababu kumbuka yule mtu alikuwa kwenye lango la kanisa kwa muda
Yeah.
Mrefu
mrefu sana.
Mrefu sana.
sana, ya.
Na ni sheria.
Na alijua kanisani kuna hela.
Yeah. Yeah, na sheria ya wakati ule ilikuwa hakuna mlemavu yoyote anayeruhusiwa kuingia ndani ya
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 kanisa.
hekalu.
kanisa, ya hekalu, yes, yes.
Kwa hiyo ilikuwa lazima akae kule nje.
Atengwe nje. Oh my God.
Kwa hiyo sasa maana yake sasa alipohurumiwa akapata fursa ya kuingia kanisani.
Miwa. Oh, come on. Kuna mahali naona Bwana anaenda kukuhurumia, my brother, my sister. Popote pale uliko, iwe ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, iwe unatufuatilia kwa njia ya TikTok, iwe ni YouTube, iwe ni Facebook, popote pale ulipo, acha Bwana akuhurumie maisha yako.
Ndio.
Ndio, ndio.
Acha upako akuhurumie uwe kwenye maisha yako.
Ndio.
Hebu nyosha mkono wa watumishi wa Bwana sahihi. Sasa
Yes, Lord.
Ndio.
tunatamka katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu Kristo.
Huruma ya Bwana iwe juu yako.
huruma ya Bwana iwe juu yako.
In the name of Jesus.
Huruma ya Bwana iwe juu yako.
Pokea huruma ya Bwana.
Reketerama ya sokotopa.
Tunakutenga na uonevu.
Tunakutenga na uonevu,
Pokea huruma Bwana kwenye ndoa.
Tunakutenga na laana.
tunakutenga na laana,
Pokea huruma Bwana kwenye biashara.
Tunakutenga na mikosi.
tunakutenga na mikosi.
Tunakutenga na magonjwa.
Pokea huruma Bwana kwenye Pokea
Yes, karabashekete.
Kila roho za uchawi,
huruma Bwana kwenye biashara.
Yes.
kila roho za unafiki,
Pokea huruma Bwana kwenye elimu ya watoto.
Tunasambaratisha katika jina la Yesu.
kila roho za ushirikina,
Yes.
Pokea huruma Bwana katika kila kazi.
tunakutenga nazo.
Kwa jina la Yesu.
Repakashataramase katika
Tunakutenga nazo kwa
Pokea huruma ya
jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Amen.
Ulikuwa unazungumza jambo moja la Bartolomayo.
Bartimayo.
Bartolomayo alikuwa na wazazi. Alipozaliwa wale wazazi walifanya jitihada. Wiki ya kwanza, ya pili, nafikiri wote tuna watoto. Kuna wiki zikipita kama 2 3, unaanza kupitisha mkono juu ya macho uone kama mtoto anaweza kufuata ule mkono.
Anaona au
Walijaribu hiyo mwezi wa kwanza ikashindikana.
Mwezi wa kwanza ikashindikana.
Mwezi wa pili ikashindikana, wakaona mtoto atakuwa na shida.
Ikashindikana. Ana shida.
Mwezi wa tatu wakampeleka hospitali. Hospitali wakathibitisha kwamba huyu mtoto ni kipofu.
Kipofu hawezi ona.
Wazazi wake wakamhurumia, wakaendelea kumlea.
Kuishi naye, yes.
Lakini ulifika wakati huruma ya mwanadamu.
Ikaisha.
Ikakoma.
Sasa wewe una miaka 25, una miaka 30, bado tukubebe
Unakula tu, unalala tu.
Unapeka chooni, unafanya hiki kila kitu, maisha.
kila kitu. Sasa msaada wetu itakuwa ni kukubeba na kukupeleka barabarani.
Maana hiyo ndio huruma yao.
Barabarani.
Ndio huruma
Huruma yako. Na ndio
Hiyo ndio huruma yao.
yao hiyo.
imeishia hapo.
Ndio imeishia hapo, imeishia huruma
Na ndio imeishia hapo huruma yao.
Jioni tutakurudia na kile kidogo ulichopata.
yao.
Si kila aliyekubeba amekuhurumia mpendwa.
Mwingine amekuchoka.
Mwingine amekuchoka. Si kila aliyekupigia makofi ujue anakupenda. Si kwamba aliyekupigia makofi ujue amekuhurumia.
Amechoka.
Kuna wakati atachoka kupigia hayo makofi. Na inawezekana unatufuatilia sasa kwenye kipindi hiki.
Yeah.
Inawezekana kuna watu unahisi kama wanakuhurumia. Lakini kuna wakati kabisa unahisi kama hata simu zako ukipiga hawakupokelei. Kuna vitu ambavyo ukifanya havithaminiki tena kwako. Wacha nikwambie, huruma ni moja tu, ni ya Yesu Kristo peke yake, aliyevuja damu kwa ajili ya
Yes. Ndio mtenda.
Kwa ajili yako.
maisha yako, aliyevuja damu kwa ajili yako wewe na mimi,
Yes.
Yes.
aliyetundikwa msalabani kwa ajili ya kuondoa maisha yako. Biblia inasema Mungu alimtuma mwanawe wa pekee. Mungu alihurumia dunia. Alipoihurumia dunia kwa nisaidieje hii dunia? Maana hawa ni watu Niliowaumba, ni watu ndio watengeneza, bado hata kama wana makosa ninawahitaji bado.
Mm. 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 Yes.
Oh my God, haijalishi uko wapi, bado Yesu anakuhitaji.
Mm.
Yes.
Yes.
Hata kipindi hiki ni huruma pekee ya Kristo
Yeah.
Mm.
kukutafuta ndugu yako ambaye amefungwa, kumtafuta ndugu yako ambaye ameshikiliwa na nguvu za giza, wachawi wamemtesa.
Yes. Ndio. Mm.
Hizi ni huruma za Bwana.
Mm.
Hebu Apostle Moses, unawaeleza nini watu wako habari ya huruma ya Jehova?
Ndio. Tunapozungumza huruma ya Kristo, huwa anadili na tatizo.
Dakika mbili waeleze. Yes.
Anadili na tatizo.
Tatizo
Kuna tofauti ya kuona na kutazama.
kuona na kutazama.
Wanadamu wanaona, wanatazama, ila Mungu anaona.
Wanatazama, anaona. Okay, hapo hapo kuna mwingine hawezi kuelewa maana ya kutazama na kuona.
Narudia tena. Mm.
Hebu msaidie tuone.
Unajua kutazama ni kama kitu kinachopita. Unaweza ukatazama TV lakini usimaanishe ulichokitazama.
Okay. Okay.
Unaweza ukatazama, hata kuna watu wengine kwenye Facebook, kwenye live hivi wanaweza wakatutazama lakini wasione kile Mungu anachokifanya kwenye maisha yake.
Wanatazama, yes, lakini wasielewe kile tunachokifundisha, anachokifanya kwa yes.
Kwa sababu shida sio kutazama, kinachotakiwa si tupate watu wanaoona hiki kipindi,
Wanaona kipindi
Yeah.
kwa sababu wakiona kipindi watamuona Mungu ndani ya kipindi, wataona ile huruma ndani ya kipindi.
ndani ya kipindi, yes, ndani ya kipindi
Kwa hiyo wakisha kutazama, MB zake zinakwenda, lakini anabaki vile vile na ana badiliko, anabaki na magonjwa, anabaki na madeni, anabaki na kansa.
zinakwenda vile vile, hana badiliko. Come on.
Wakati sisi hapa tulipo tumemleta anayeona, yani anayeona, yani maana yake ni kwamba yeye akibadilisha macho yake na kuona, na yule tunayemleta kwake naye anamuona.
Anayeona. Hapo hapo Yesu akimwona kitu gani kina happen, kinatokea akisha kuona eh?
Yesu akishamuona, maana yake anaondoa kile kinachomfanya alie.
Okay.
Wanadamu huwa wanaongeza kile kinacholia, kwa sababu mfano mtu anakuja biashara imekufa, anakuambia na mama fulani naye biashara ilikufa hivyo hivyo, wanakuongezea kilio.
Mimba iliharibika,
Kama kawaida, uchumba uliharibika.
miguu imevimba, kwa sababu kuna wengine ninaonaga, samahani nakukatisha, kuna wengine unamwonaga, kwa mfano mtu mwingine anakuwa na uhitaji wa mtoto, anakuwa mja mwepesi, kwa mfano kama ni mwanamke anakuwa mja mwepesi, alafu wakati mwingine miguu inajaa.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yeah. Mjamzito. Mm. Mm.
Miguu ikijaaga, kina mama wengi wanajuaga huyo mtu lazima afanyiwe operation.
Yeah, ni sawa kabisa.
Anasema hata mama fulani miguu ilijaaga akafanyiwa nini?
Mm-hmm. Mm, operation.
Operation.
Mm.
Kwa hiyo tayari thinks, yani tayari mtazamo wake, akili yake, kuhisi kwake, anaona kila mtu akiwa na changamoto
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Mm.
hii ni lazima tu atafanyiwa operation.
Mm. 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 Ndio maana nikasema kuwa hata mtumishi wa Mungu anaitwa Ibrahim aliwatazama wale watatu, Biblia inasema aliwatazama na kuwaona.
Hebu mwambie huyu mtu. Yes, na kuwaona, yeah.
Aliwatazama kama ni watu, lakini aliona ndani kuna kitu zaidi ya watu.
Akaona ndani yao.
Kwa sababu mtu mwingine anaweza kutuona hivi lakini asione kitu ndani.
Asione kitu ndani.
Yeah.
Na sisi tunachotamani wewe uone kitu ndani. Kwa sababu tunajua kabisa wanaotazama wana changamoto mbalimbali. Wana changamoto mbalimbali.
Mbali mbali.
Wengine wana changamoto ya ndoa, wengine wana changamoto ya biashara, wengine wana changamoto ya ada, wengine wana changamoto ya mateso, wengine hawalali usiku.
Hawalali usiku.
Mapepo wanakimbizwa na majoka na majini, hawalali usiku.
Hawalali usiku.
Na wengine tayari wanaambiwa wahame kwenye nyumba zao, wameshindwa kulipa mikopo waliokuwa nayo.
Wameshindwa ya mikopo ama
Kwa unaweza kukuta mtu sasa hivi anatutazama, sisi tunataka tutazame, tunataka tuone, ili sasa kile tunachokileta kwake kiweze kuleta suluhisho.
Kiweze kuleta suluhisho.
Kiweze kuleta suluhisho. Kwa kumbe huruma ya Mungu ni mpaka kuone, sio akutazame.
Majibu, yes. Kutazama.
Akikutazama atakuacha kama alivyo.
Atakuacha kama alivyo.
Ndio maana ukiangalia kwenye Biblia si wote walioponywa.
Mwambie huyu kuna mtu anakutazama sasa hivi.
Kwenye Biblia sio wote walioponywa. Ndio maana Bible inasema aliwaponya waliotaka kuponywa.
Yeah.
Waliotaka kuponywa, yes.
Maana wagonjwa walikuwa wengi, wenye shida walikuwa wengi. Na ndio maana hata yule mama aliyevuja damu aliitaka huruma.
Huruma.
Lakini Bible inasema alipoteza mali zake na kutapanya kwa waganga na madaktari.
Waganga.
Yaani wanamtibu, wanachukua pesa, lakini tatizo liko
Na huku anamwambia
Pale
pale pale.
tunakunua hii dawa itakusaidia sana.
Itakusaidia. Yaani ukila dozi ya milioni 2 itakuponya tatizo lako.
Itakusaidia. Utaponya tatizo.
Kansa yako itaponywa, HIV itaponywa, mapafu yataponywa, lakini utapata mimba.
Itaponywa. Itaponywa. Utapata mimba, utabeba mimba sijui.
Sasa baada ya hayo yote mtu anabaki vile vile. Lakini yule mama hakumtazama Yesu, alimuona Yesu.
Alimuona Yesu.
Ndio maana alipomuona Yesu aliona cha kushika. Aliona cha kushika.
Cha kushika aliona.
Sio kama leo tunazungumza.
Nakupata.
Aliona cha
cha kushika.
Cha kushika.
kushika kutokana na tatizo lake. Akaona mimi hapa kinachotakiwa sio kuwekewa mkono, sio kutabiriwa, naenda kushika pindo.
Alafu hapo hapo prophet, ukifuatilia sana kwamba ukisoma historia ya Yesu tangu nyuma, kuanzia hapo hapo ukisoma historia hakuna mtu aliyewaza kumgusa Yesu.
Aha. Mm, mm. Mm, mm, mm.
No.
Katika maisha yake yote, miaka 3 yote na nusu, wa kwanza la kushika pindo.
Yeye ndio mwanamke wa kwanza. Yeye ndio mwanamke wa kwanza aliyepata wazo la kushika. Kwani kuna wengine hawakwepa kumgusa tamaa?
Walikuwa wengi.
Walikuwepo.
Huwezi kumgusa yule.
Hata wanafunzi walimzuia.
Huwezi kumsogelea.
Wanafunzi wenyewe walimzuia.
Iko hivi. Kwa mfano, kwanza huyu mwanamke baada ya kuona kwamba kuna kutatuliwa tatizo nikienda kwa Yesu,
Aliyevuja damu. Baada ya kuona.
aliamua kuhatarisha maisha. Kwa sababu kumbuka Yesu alikuwa analindwa na kina Petro
wale 12.
Na wale walikuwa wanatembea kama unavyoona ndugu zetu wa Masai.
Amen. Hapo mtumishi wa Bwana. Hapo nasikia kuna mtu sasa anataka kusaidiwa. Yuko hospitali. Nataka tumtamkie neno sasa hivi hapo alipo hospitali.
Asante nabii.
Malaika wa Bwana wamhudumie, malaika wa Bwana wamponye.
In Katika jina la Yesu Kristo,
Wewe ambaye ni mgonjwa, unasumbuliwa na
Kwa jina la Yesu,
pokea uzima.
ugonjwa wote ule,
kwa jina la Yesu, kwa
Damu yako ipokee
sahihi.
jina la Yesu,
Yes,
uzima,
kwa jina la Yesu.
karabashekete.
mishipa yako ipokee uzima,
Uwe mzima.
Ugonjwa wote unaokutesa,
mwili wako upokee uzima.
Uwe mzima kwa
Kuanzia sasa
lepakashandarabasekete
jina la Yesu.
tunatamka, kuanzia sasa tunatabiri,
Kwa jina la Yesu.
yekeshikarabashekete
pokea uzima,
Kwa jina la Yesu.
ndarabashakata. Yes,
pokea uzima,
Neema ya
pokea uzima.
pokea uzima, pokea
Kristo iwe juu yako.
Magonjwa kuachie,
Neema ya
uzima, pokea
mikosi kuachie,
Kristo iwe juu yako.
uzima,
nuksi kuachie,
Uwe mzima kwa
pokea uzima katika
laana ikuachie,
jina la Yesu.
kila maeneo.
madeni yakuachie.
Bwana anakuhurumia sasa.
Uinuliwe tena, ubadilishwe tena,
Tunaondosha magonjwa.
Bwana anakuhurumia sasa.
Pokea upako wa kuhurumiwa.
upokee uponyaji tena kutoka
Yes,
Damu ya Yesu
katika magonjwa.
yes, yes,
ikufungue.
Haijalishi mapafu
Damu ya Yesu ikufungue.
yes,
yameharibika, haijalishi
Kwa jina la Yesu Kristo mwenye hai.
yes.
kansa imeharibika, imekula
Kwa jina la Yesu Kristo mwenye hai.
Kwa jina la Yesu.
kizazi, imekula
Mateso bye bye.
Yes, come on.
Mateso bye bye.
mkono. Pokea uzima,
Magonjwa yakuachie, magonjwa ya nyayo,
Mateso bye bye.
pokea uzima kwa jina la Yesu.
Uwe mzima kwa jina la Yesu.
magonjwa ya tumbo, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kifua, magonjwa ya macho,
Ndio, ndio.
Kwa jina la Yesu.
magonjwa ya masikio, yote
Kwa jina la
Pokea uzima,
yakuachie kwa jina la Yesu.
Uwe mzima,
Yes, tunatangaza uponyaji,
pokea uzima.
usiteseke tena.
uponyaji.
Ndio, ndio.
Pokea uponyaji, pokea uponyaji,
Usiteseke tena.
Amen.
pokea uponyaji, uponyaji kwenye
Usiteseke tena
Katika jina la
mifupa katika
katika jina la Yesu.
Yesu.
jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Tunatangaza uponyaji sasa hivi.
Hallelujah.
Haijalishi uko hospitali, haijalishi uko hospitali gani, ama uko nyumbani umekuwa ni mgonjwa, ama uko nyumbani unahitaji siku za kujifungua zimefika, lakini bado uchungu unasikia, uchungu unakuja na kuondoka.
Yes. Ndio. Katika jina la Yesu.
Ndio.
Sasa hivi tunatangaza ujifungue salama.
Uwe jifungue.
Tunakataa mauti juu yako,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
tunakataa kuharibu mimba juu yako
Kwa
Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
jina la Yesu. Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Tunasambaratisha kila iliyokutesa, tunaharibu kila mapepo yaliyotumwa kwako, tunasambaratisha kila maroho ya magonjwa,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
mapepo ya magonjwa,
Kwa
Kwa jina la Yesu.
majini ya magonjwa,
jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
uchawi wa magonjwa,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
tunasambaratisha,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
tunateketeza,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
tunaharibu
Kwa
Kwa jina la
kila
jina la Yesu.
Yesu.
hila za adui
Kwa
Kwa jina la Yesu.
kwenye afya yako,
jina la Yesu. Kwa
Kwa jina la Yesu.
kwenye macho yako,
jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
kwenye masikio yako,
Kwa
Kwa jina la Yesu.
kwenye kichwa chako,
jina la Yesu. Kwa
Kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu
jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
tunasambaratisha katika jina la Yesu.
In Jesus name.
Pokea uzima na uwe mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Hallelujah.
Mtumishi wa Bwana, kuna mtu sasa hivi amekata tamaa, unamwambiaje kutupia ujumbe wa leo?
Ndio. Ndio. Yeah, hana sababu ya kukata tamaa.
Yes.
Maana amepata bahati kukutana na kipindi chenye majibu. Kipindi hiki ni Mungu ameamua kuyahurumia maisha yako.
Yes.
Hauna sababu ya kukata tamaa eti umeachwa na wachumba wangapi. Hauna sababu ya kukata tamaa eti biashara yako inashuka.
Glory.
Baada tu ya maombi ya kipindi hiki, Mungu anakwenda kuinua biashara
Ndio.
Come
yako.
Yes.
on.
Mungu anakwenda kukutanisha na mtu sahihi.
Yes.
Yes.
Wakati mwingi wengi hawaelewi.
Uh-huh.
Tunaposema Bwana atakufanikisha, maana yake atakukutanisha na watu sahihi
Na watu sahihi, come
Ndio.
ambao watayainua maisha yako.
on. Watainua maisha yako.
Mungu atawasukuma waje, kwa
Jesus.
Atawasukuma waje.
sababu haitakuwa hiari yao kukuinua, haitakuwa hiari yao kukupa fedha, haitakuwa hiari yao kukupeleka kwenye shule au
Yes. Ukusaiwa fedha, yes.
Yes.
Yes, bali
kukulipia ada, bali ni kwa huruma ya
Yes.
kwa huruma ya Yesu.
Yesu watalazimishwa.
Ndio.
Pokea katika jina la Yesu.
Pokea hiyo neema,
Ndio.
Pokea hiyo neema sahihi.
pokea hiyo neema, pokea hiyo neema,
Pokea hiyo neema sahihi.
Ndio.
Ukutana na watu sahihi.
Ndio.
ukutanishwe na watu sahihi
Ukutana na watu potential
Ndio.
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen. Apostle Moses, unamwambia nini kwa habari mtu anakata tamaa tena?
Labda niseme
Au Apostle Pre-Bishop kazungumza hapo kwa habari ya kukata tamaa. Wewe unamwambiaje mtu ambaye hajaolewa? Anahitaji kuoa ama kuolewa? Unamzungumziaje huyo mtu?
kama alilia kwenye mahusiano, tunamwambia asilie tena.
Na ameteseka, amevurugwa sana. Asilie tena.
Yesu amemhurumia.
Amemhurumia.
Anayelia juu ya maumivu ya mwili hawezi kulala, hawezi kusinzia, tunamwambia asilie tena.
Asilie tena.
Yesu amekuja kumwonea huruma.
Come on, come on, come on.
Anayehangaika kutafuta biashara na aone mpenyo, inafika mahali kuna machozi aina mbili.
Yeah. Yes.
Kuna machozi mtu analia lakini huwezi kumuona, lakini uso unaona kabisa mtu analia.
Uso unaona kabisa mtu analia.
Akitembea unajua kabisa huyu analia.
Analia, yes.
Hata akiwa kazini ameinama hivi unajua huyu mtu analia.
Analia.
Mwingine hata akiendesha Range Rover, akaendesha magari ya kifahari, lakini mtu huyu kabisa unagundua ana kilio mahali.
Makaa kifahari. Bado ana kilio mahali.
Yaani ana huzuni ambayo hakuna wa kumsaidia. Unajua kuna kipindi inafika kilio chako huna pa kupeleka.
Yaani unaona kabisa hakuna cha kupeleka, maana kila ulipopeleka hujapata suluhisho.
Hujapata majibu.
Kwa Mungu ambaye amekupa neema ya kuweza kuwa kutazama na kuangalia live yetu ya leo.
Come on.
Hii ni ishara kuwa Mungu amekuja kwako kukwambia usilie tena.
Yes. Usilie.
Kwa nini usilie?
Yes.
Amekuonea huruma.
Huruma. Come on.
Uzuri wa Mungu, mahali ambapo watu hawawezi kufika, Yesu anafika.
Yesu anafika.
Mahali ambapo watu hawawezi kufikisha mkono, Yesu anaweza kufikisha mkono.
Kwa mfano wasaidie, kwa mfano gani?
Kwa mfano huu, wakati unatazama hii live yetu ukiwa mgonjwa na ghafla ukayapokea maombi yetu kwa imani na ukachukua tendo la imani.
Yairo Kwa imani.
Kama mgongo ulikuwa unauma ukaanza kuchukua mazoezi ya mgongo. Kama ulikuwa una wheelchair ukaamua kutoka kwenye wheelchair. Hiyo ni ishara ya kuwa tunachokifanya hiki tunamleta kwako. Na nataka nizungumze kitu kimoja cha msingi ambacho kinasaidia prophet. Ninaamini neema Mungu amekupa. Yaani ile neema mpaka tumekusanyika hapa tunajua ile grace Mungu aliyokupa. Si kitu kidogo Mungu kuweka juu ya watu 1,000, 2,000. Maana yake una neema kubwa ya kubeba mahitaji ya watu.
Yes.
Lakini tunaona Yesu kabla ya kumwonea huruma, kabla ya kumwambia usilie, Bible inasema akamwambia, una kitu gani cha kuwaambia hawa watu?
Akamwambia.
Kwa sababu wewe ni sehemu ya moyo wa Kristo. Yaani Mungu amekupaka mafuta, amekupa neema. Nadhani kuna baadhi ya watu wengi katika hii YouTube wanaona miujiza, ishara.
Miujiza mingi sana,
Nimeona hata mimi nikifuatilia naonaga ishara, miujiza, kansa watu wanaponywa, HIV watu wanaponywa, watu walikuwa wanataka kufukuzwa kwenye nyumba zao, wanakuja kushuhudia wana nyumba zao wamejenga.
Nyumba zao wamejenga.
Kuna watu walikuja hapa, nakumbuka siku moja tumekaa mahali mtu anashuhudia kwamba dadi, nimenunua gari.
Nimenunua gari, yes.
Maana yake alikuja akiwa hana gari, leo hii ana gari.
Hana gari, yes.
Ina maana kuna kitu ulimwambia.
Hana gari.
Natamani kwa dakika mbili uambie kitu watu, kama Yesu alivyomwambia.
Yes. Glory to God. Kama Yesu alivyomwambia.
Ni wao uambie sasa.
Bible inasema Yesu akamwambia mwanamke, ni mjane ni kweli, umefiwa na mtoto ni kweli.
Akamwambia, yes. Ndio.
Akamwambia usilie. Na aliposema usilie, ukisoma Biblia, baada ya hapo watu tayari wamebeba msoge msoge wanaenda kuzika. Oh my God. Tayari kuna watu walikuwa na taarifa zake mbaya kwamba tayari wengine wameshakula wali, wameshachimba kaburi, wameshamaliza kila kitu.
Yes.
Biblia inasema katika lango la Naini mwanaume mmoja akatokea. Come on. Alipomtazama yule mama, akawaangalia ule umati wa watu wengi walikwenda kuzika, wengine wanaimba pambio, mama watu wanamfuta, usilie, usilie.
Waliokwenda kuzika.
Sio kila anayekuambia pole ujue anakuonea huruma. Sio kila anayekuambia pole, ila anayekuambia tunafanyaje. Oh my God, come on.
Hiyo.
Kuna tofauti ya mtu anayekuambia pole katika tatizo ulilonalo na kuna mwingine anakuambia tunafanyaje tutatue tatizo, tunafanyaje kutatua tatizo hili.
Tutafanyeje kutatua tatizo?
Wanaosemaga pole huwa asilimia kubwa katika maisha yako hawafanyi kitu, na wanaweza kuwa ni maadui kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwenye mifugo yako, kwenye kipato chako, kwenye mahusiano yako.
Hawafanyi kitu. Ndio.
Ukiambia Bwana, Bwana, kuna mmoja anakuambia pole, tutaomba, lakini kuomba hawaombi.
Aombi. Yes.
Lakini Yesu yeye alitatua tatizo. Yeye hakuhitaji kumwambia mwanamke pole, akamwambia yule mwanaume. Biblia inasema akamwambia yule mwanamke usilie.
Usilie tena. Tena.
Wakati mwanamke anashangaa, akawaambia waliobeba lile jeneza, hebu shusheni chini. Come on. Bible inasema akaligusa lile jeneza, mtoto akasema, mtoto nakuamuru inuka.
Yes.
Mtoto akainuka. I decree, I decree, I decree, I declare. Ninatangaza kwa jina la Yesu aliye hai, chochote kile ambacho kwako inawezekana kilisha kufa, na watu walishakwambia kimesha kufa, hata madaktari wamesema hakitainuka tena, huwezi kupona tena, huwezi fanikiwa tena, huwezi barikiwa tena.
Katika jina la Yesu. Ndio.
Hata macho yako ya nyama yameshuhudia ya kwamba vile vitu vimeharibika. Nataka nitabiri juu ya maisha yako leo ya kwamba bado Yesu ana kazi ya kufanya, bado Yesu ana kazi ya kufanya kupitia kipindi hiki.
Ndio, ndio. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
My brother, my sister, by Ghost by fire.
Yes, by fire. Yes.
Acha mkono wa Bwana ukagusa watoto wako.
Katika jina la Yesu.
Oh yes.
Acha mkono wa Jehova ukagusa watoto wako,
Katika jina la Yesu.
Oh yes.
Yes.
wakapone tena,
Touch.
Oh yes.
wakae wazima tena,
Ndio.
Oh yes.
wafanikiwe tena
Ndio.
Oh yes.
katika masomo yao, wakafaulu masomo.
Yes. Yes.
Pokea katika jina la Yesu,
Aha.
Yes.
pokea katika jina la Yesu.
Yes.
Aha.
Ninatangaza sahihi, baada alipogusa jeneza mtoto akainuka.
Yes. Mm. Yes.
Bible nasema alivyoinuka akamwangalia mama, akamwambia mchukue mwanao, akamkabidhi mwanao.
Mm-hmm. Uh-huh.
Na kukabidhi gari yako leo, na kabidhi nyumba yako leo,
Eh.
Yes.
Pokea.
tukakabidhi kibali chako leo,
Pokea.
Ndio.
tukakabidhi muujiza wako leo,
Ndio.
Pokea.
tukakabidhi ndoa yako leo,
Ndio.
Pokea.
tukakabidhi mchumba wako leo.
Ndio.
Pokea.
Tunasema pokea katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Akamkabidhi prophet,
Mm.
Ndio.
akamkabidhi mtoto wake.
Akamkabidhi.
Na una mara nyingi kabila nyingi sana mtu anapokufa wanagawana nguo kwamba hii shati iende kwa mjomba, hii kiatu kiende kwa...
Yeah.
wanajua ameshakufa, hawezi rudi tena.
Na wenye kuiba waliiba siku hiyo.
Waliiba na watu wameondoka na ubwabwa, na wengine washaanza kupanga namna ya ardhi kuichukua. Maana mara zote mtoto wa kiume ndo anaweza kucontrol familia.
Control familia.
Tumaini la mama liko kwa mtoto wa kiume, japo ziko unaweza kuwa kwa mtoto wa kike, lakini kwa mazingira tunayoelezwa ni
Wa kiume, yes.
Kwa sababu alibaki mmoja.
kama mtoto wa kipekee alibaki mmoja.
Baki mmoja alikuwa peke yake.
Kwa kama watu walijimilikisha vitu vyao na wakasema sasa huyu mama akirudi hapa hatokaa tena katika hii nyumba. Kama leo unakuta mtu mwingine amestruggle na mme wake, amepambana kujenga nyumba na mme wake, alilala akiwa hana kitu, amelala na njaa, ghafla mume anafariki, alafu ghafla ananyang'anywa zile mali.
Mtu anafariki. Oh, come on.
Leo hii tumlete Yesu katikati yake, tumlete Yesu katikati yake.
Come on. Kuna mtu yuko ana kesi mahakamani amenyang'anywa. Hebu tamka, anamelia sana.
Na amelia hiyo kesi mahakamani.
Yuko mahakamani. Yes, glory.
Kuna watu wengine mnaweza mkawepo mnatusikiliza wakati huu, mafaili yenu yanafichwa, yamefichwa mpaka na vumbi.
Yes. Ndio.
Tunatuma malaika, tunatuma malaika wayachukua yale mafaili yao yote wayapeleke mbele ya hakimu, alafu haki itendeke.
Hausikilizwi. Milasi yako upewi. Tamkia neno sahihi.
Hatuwezi katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Wote ambao mna kesi kwenye ndoa, mna kesi juu ya makampuni yenu, mna kesi juu ya magorofa yenu, mna kesi juu ya viwanda vyenu, mna kesi juu ya hatima yenu.
Glory. Yes. Yes. Size. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ninatangaza juu ya kesi zote, na mtuma mwenye haki, na mtuma mwenye haki
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Haki itendeke.
Katika jina la Yesu.
anayeweza kuwaonea huruma, Yesu Kristo
Katika jina la Yesu.
Haki itendeke.
Katika jina la Yesu.
apite katikati yako, apite katikati
Kwa damu ya Yesu.
Haki
yako,
Kwa damu ya Yesu.
itendeke.
atetee kampuni yako,
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa
atetee biashara yako,
Kwa
damu ya Yesu.
atetee
jina la Yesu.
Kwa damu
kazi yako,
Kwa jina la
ya Yesu.
atetee ndoa yako,
Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
atetee maisha yako.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yawezekana unaona kabisa haki
Yes.
Kwa jina la Yesu.
yako umenyang'anywa,
Ndio.
Repo.
tunairejesha haki
Kesho kwa
Kwa jina
yako in
jina la Yesu.
la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Jesus name. Alafu kuna sehemu moja na wakati tunazungumza, kumbe inafikaga mahali na Yesu analiaga
Yes. Alilia kwa nani?
Kwa Lazaro.
Kwa Lazaro.
Lakini
Alifika.
Hebu tueleze mna
unafahamu kilichokuwa kimemliza? Kilichokuwa kimemliza.
kumbe naye analia kwa niaba ya
Yeah. Kilichomliza Yesu ni kwa sababu alitegemea wale watu watamwamini sana.
wataona huruma.
Watamwamini.
Kitendo cha kutokuamini
Kumwamini.
Kilimsumbua sana
ilimsumbua, kwa sababu kila mimi ndio huo ufufuo.
wa uzima,
Anasema tunajua atafufuka.
Manake hata hapo hapo na hata Mariam mwenyewe anatembea naye siku zote na ameshuhudia miracle nyingi.
Watanielewa lini hawa? Watanielewa lini hawa?
na wakati wanaongea kwa wameziba pua.
Sasa hapa kuna watu tatizo lao ni mazoea.
Mazoea.
Mariamu alimzoea Yesu. Alifikiri kwamba ni kweli watu watafufuka wakati mwingine, kumbe Yesu ndo anafufua. Kuna watu hapa sasa hivi wameshazoea wahubiri.
Anasufufua
Kwa hiyo hata tukiongea hivi wanaanza kusema hawa bwana hawa inawezekana hakuna muujiza.
Mitume na manabii.
kama muujiza.
Lakini kumbe Mungu anafanyaga vitu vya kushangaza.
Ya kushangaza.
Yes, yes.
Come on.
Kwa hiyo Mungu anatumia watu kama shetani anavyotumia watu.
Watu. Yes.
Mungu anatumia watu.
Anatumia watu pia.
Nabii Enock hapa, dokta, sisi ametualika kwenye kipindi chake.
Yes.
Mimi nimeona, nilikuja hapa siku chache zilizopita.
Siku kumbuka
Nilikuwa hapa tena, ilikuwa katikati ya wiki, ilikuwa
katikati ya wiki.
Sio Jumapili, ni katikati ya wiki ya.
Jumatano. Ilikuwa Jumatano. Kulikuwa na umati mkubwa, hata mahali pa kupita nilikuwa nakosa.
Jumatano ya wiki.
Bahati nzuri wale vijana wale wakanipenyeza kwa sababu wananifahamu, wale watu wa protocol ndio
Watu wa protocol wale.
Wakakupenyeza umati ulivyokuwa mkubwa.
wakanipenyeza. Yaani umati ulikuwa mkubwa.
Kwa mkubwa.
Ni Jumatano, sio Jumapili.
Jumatatu, sio Jumapili.
Umati ulikuwa mkubwa, waliponiona wakajua nabii huyu anaingia. Na mimi unajua mara zote niko simple,
Anaingia, yes.
Na mnyenyekevu.
lakini walinielewa, akasema ngoja tu.
Mnyenyekevu.
Wakanileta. Waliponileta wakati nabii anaendelea kutabiri, kuna vitu vya ajabu vilitokea.
Yes.
Yuko mama mmoja alikuwa amefungwa, maisha yake hayaendi.
Hayaendi.
Nabii akaichungulia katika roho.
Akaiona, akamwambia mama njoo, naona kuna vitu haviendi. Akaita nguvu ya Mungu ikashuka. Wakaanza kupiga kelele wale jamaa.
Mapepo yale yasiyomwonea huruma yule mama.
Mapepo. Oh, sisi tumeamua kukaa hapa.
Tumetembea makanisa mengi.
Tumetembea makanisa mengi.
Hawezi kututoa.
Wewe huwezi kututoa.
Serious.
Ikapiga kelele.
Wanakiri.
Walikuwa nakiri.
Anawaambia nyinyi leo mtatoka.
Wanatoa ushuhuda wa makanisa.
Wale yale.
Walipotembelea. Hapa sio kutembea.
Alafu anasema hivi.
Hapa tutembei.
Nyinyi hapa leo mtatoka tu.
Tunakutana na Mungu mwenye huruma.
Anasema sisi hatuko mbali. Hatuko mbali.
Hatuko mbali, yes, come on.
Tuko hapa hapa tu.
Umenikumbusha, yeah.
Unafikiri?
Ghafla, ghafla.
Akasema kama hamko mbali, leo tunawakanyaga, leo tunawaua, leo tunawamaliza.
Mbali.
Unafikiri ilichukua muda?
Kitu gani kilitokea?
Panya alitokea.
Akashuka panya wa maajabu.
Akashuka panya wa maajabu, rangi yake haijulikani.
Wa maajabu, rangi yake haijulikani.
Jesus.
Kama wale watu wa mitambo,
Yaani akasema hatuko mbali, tupo karibu.
kama watu wa mitambo watatusaidia baadaye.
Hebu watuwekee watu wa mitambo hapa.
Watatuwekea
Waonyeshe kile.
Waone, waweke kwa nyuma hivi.
wamuone huyo panya.
Wasione maneno, waone huruma ya
Panya, yes.
Wamuone huyo
Mungu
Kile
panya.
inavyotembea.
kilichotokea siku hiyo, yes.
Panya rangi yake haieleweki. Alafu imagine panya amedondoka kwenye kichwa cha yule mama,
Mama
Kichwa cha ule mama.
alafu hawezi kukimbia.
hawezi kukimbia. Maana mama alikuwa amelala somewhere, kichwa
Jesus.
Sio kwamba ni mdogo, ni panya mkubwa.
kwa pale.
Panya kawaida akishuka mahali anawahi.
Lazima na umati wa watu
Anakimbia. Anakimbia.
Lakini yule panya alipoanguka hakuweza kukimbia.
alikaa. Jesus Christ.
Alipokanyagwa akafa.
This is wonderful. This is wonderful.
Akafa hapo hapo.
Ndio yule mtu akafunguliwa.
Akafunguliwa.
Miracles.
Ni hatari, ni hatari, ni hatari.
Yaani baada ya kukanyaga tu panya, huyu mtu akafunguliwa.
Kuna watu wanatembea na vifungo, lakini huyu nabii Bwana amemsaidia.
Na vifungo, yes.
Amempa neema kubwa.
Kwa kila ambacho nilikiona.
Unamweleza nini huyu mtu ambaye anatufuatilia na anatamani kuja kanisani?
Acha nikueleze. Acha nikueleze. Sisi wote.
Unaponya. Tuache, tuacheni, tuacheni, tuache. Oh, nyumba yetu hii, nyumba yetu hii, nyumba yetu hii. Tupo watano, tupo watano. Tumemtumisha huyu tu, tunamtesa, tunamtesa. Tumetumwa. Umekataza kusema, sio mbali. Sio mbali.
Enda kupona.
Naenda kupona leo, naenda kupona leo. Jamani, msituwezi, tutaenda wapi?
Sasa miaka yote mmekaa humo ndani tu.
Tumekaa humo. Adui yake anamcheka tu.
Yuko wapi adui yake?
Yuko mbali.
Yuko wapi?
Yuko mbali.
Hayuko mbali, yuko wapi?
Yuko mbali naye.
Au ndo huyu? Adui ndo huyu. Mbona hata kukimbia kimbii?
Sema fire! Sema fire!
Adui ndo huyu. Tumepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu nani?
Lakini adui.
Huyu paka ni mchawi. Panya sijui. Angekuwa panya wa kawaida angebaki hapo. Mwambie jirani, panya wa kawaida anabakiki hapo. Mpaka mguu limemkanyaga. Kabla waone, uoneshe. Huyu hapa limemkanyaga.
Pigia Yesu makofi.
Sema adui fire!
Fire!
Sema mfilisti fire!
Filisti fire!
Katika jina la Yesu. Weka kule kachome moto. Inuka binti, Yesu amekuponya. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Namkataa shetani.
Namkataa shetani.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nimepona.
Nimepona.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Magonjwa hayatanionea tena.
Magonjwa Hayatoniuza tena.
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Popote nilipokosea.
Ya mambo yote niliyokosea.
Popote nilipokosea.
Mambo yote niliyokosea.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nisamehe Bwana Yesu.
Nisamehe Bwana Yesu.
Kuanzia leo Mungu amekurehemu na amekutakasa na adui zako wameanguka wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unajisikiaje? No mama, unajisikiaje?
Sasa hivi
Kwa nini unalia?
Nimeteseka sana baba.
Kwa muda gani umeteseka?
Tesi miaka mingi baba.
Shida nini ilikuwa?
Uchumi.
Uchumi.
Uchumi unapita tu. Kila ninapohangaika. Hamna nachokamata. Nimehangaika sana baba.
Umeenda kwa ngapi?
Leo nimepona.
Umeenda kwa
Leo nimepona baba.
Ah, sawa. Umeenda kwa waganga wangapi?
Waganga wengi tu nimeenda. Makanisa mengi tu nimeenda baba.
Naitwa Father Dr. Enock Mwasambogo.
Wenye wivu hawampi Yesu makofi. Acha adui zako wakaharibikiwa na wewe ukainuka. Ay, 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 ay.
Ona.
Unamweleza nini huyu mtu ambaye anatufuatilia na anatamani kuja kanisani?
Acha nikueleze. Acha nikueleze. Sisi wote ni wahubiri.
Mhubiri, yes.
Lakini wakati mwingine lazima tushuhudie kile ambacho Mungu
Kile ambacho Mungu anafanya,
Tunaona kwa wengine.
anafanya kwa mtu mwingine.
tunaona, yes.
Sio kutazama, tunaona.
Mimi niliona kwa macho yangu.
Ndio maana amekumbuka mbali aliona.
Au kutazama uliona.
Mimi niliona.
Uliona. Ndio maana mpaka leo umekumbuka.
Unakumbuka.
Ukiitwa shahidi unatakiwa uone,
Maana kwa uliona. Sio
Uone, sio
sio
utazama.
utazame, sio
usikie
Sio usikia au kuona.
usikie.
wala sio uone.
Umeona?
Si hawa kwa mfano wanatuona, wakiamua sasa kuona hiki tunachokizungumza,
Sasa hivi imani yako uone.
Yes.
wakainua imani yao, maisha yao yanabadilika.
Yes.
In Jesus name.
Mungu anabadilisha kabisa.
Maisha yabadilika.
Unajua kuna kitu nilikuwa najaribu kutafakari wakati nabii anazungumza hapa, nikaona kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwepo kwenye kisima
Ndio.
Yeah,
kwa miaka 38.
38 ya.
Ndugu zake walimhurumia kumpeleka,
Wakampeleka lile eneo la uponyaji.
Kumpeleka, yes.
lakini sasa wakaona mwaka wa kwanza unapita, wameacha kulima, wanauguza.
Wanauguza, yes.
Wanamfuatilia mtu.
Mwaka wa pili wanauguza.
Wanauguza, wanafuatilia mtu.
Wakasema hapana bwana, sisi tutakuja kukuona mara moja moja, maana watoto wengine kule watakufa njaa.
Ndio huruma yao.
Huruma yao.
Ndio huruma yao.
Huruma yao ilishia kumwachia kwenye kisima
Basi, na bila msaidizi.
bila msaidizi. Alafu anakuja Yesu, amsema vipi unataka kuwa mzima? Anasema mimi sina mtu.
Wakunitumbukiza.
Sinataka kuambia wa watu wanaotuangalia.
Maana sina wa kunionea huruma.
Hebu waambie.
Nataka kuambia hao
Yeah.
Hebu waambie.
watu hao kwamba tayari kuna mtu. Usije ukasema mimi sina mtu. Sina mtu wa kunifungua. Sina mtu wa kunitia nguvu.
Sina mtu.
Sina mtu wa kunitoa kwenye hili tatizo. Yesu anatuma watu.
Watu.
Mimi nimeona kwa macho yangu watu wakiwa wanafunguliwa. Nataka nabii akutamkie neno, maisha yako yabadilike.
Amen. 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 Weka mkono kwenye kifua chako sahihi.
In Jesus name.
Tumebakiza dakika chache kumaliza kipindi chetu, kama dakika 15 hivi zimebakia ili tuweze kumaliza. Weka mkono kwenye kifua chako sahihi. Wewe ambaye hauna kazi, weka mkono kwenye kifua chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunatangaza sahihi wewe usiye na kazi.
Yes.
Tunaondoa kifungo ambacho kinakwamisha usipate kazi. Tunaondoa laana inayosababisha usipate kazi.
Katika jina la Yesu.
Tunaondoa uchawi unaosababisha usipate kazi. Tunaondoa kila maneno uliozushiwa ili watu wasikukubali ama usipate kazi.
Yes.
Tunafuta maneno katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaenda kinyume na kila roho ya uharibifu
Jesus.
Yes.
inayosababisha kutafuna vyeti vyako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa tunakuunganisha na muujiza wa kazi.
Ndio.
Tunakuconnect na muujiza wa kazi.
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Pokea kazi kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Pokea mtaji wa biashara.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Pokea mtaji wa biashara.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Pokea mtaji wa biashara.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Pokea kazi kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Pokea ajira.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Pokea ajira.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
By force, by fire.
Touch.
By force, by fire.
Kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea ajira kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea ajira kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Iwe ni ajira ya kiserikali, pokea.
Kwa jina la Yesu.
Iwe ni ajira ya makampuni binafsi, pokea.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Iwe ni ajira ya kujiajiri mwenyewe,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
pokea katika jina la
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Yesu aliye hai. Na tunatamka kuanzia leo uone faida.
Ndio.
Oh my God, naona mtu anahitaji safari. Kuna mtu anataka safari, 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 safari.
Prophesy. Prophesy.
Tunaona kuna mtu ambaye anataka safari kwenda nchi mbalimbali.
Prophesy, man of God.
Lakini wakati mwingine unakuta kila safari inapotokea haupati, wanapata wengine wewe haupati.
Prophesy, prophet. Ndio.
Kuanzia sasa tunaondoa hiyo laana
Yes.
Yes.
inayosababisha usipate safari.
Ndio.
Katika jina la Yesu.
Tunaondoa kila maneno, tunayafuta kila maneno
Ndio.
Kwa damu ya Yesu.
ambao wamekufarakanisha kwa bosi wako ili usipate safari za kazi, safari za nje, safari za kimataifa.
Ndio.
Tunafuta hayo maneno mabaya
Kwa jina
Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo tunakutamkia,
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
pokea kibali kwa bosi wako,
Ndio.
Yes.
ukaonekane machoni pa kiongozi wako,
Ndio.
Yes.
ukaonekane machoni pa rais,
Ndio.
Yes.
ukaonekane machoni pa waziri mkuu,
Ndio.
Yes.
ukaonekane machoni pa mbunge,
Ndio.
Yes.
ukaonekane machoni pa mawaziri wote,
Ndio.
Yes.
ukaonekane kwa wakurugenzi,
Ndio.
Yes.
ukapate kibali tena.
Yes.
Yes.
Hiyo tenda yako uliyotafuta,
Kwa jina
Ndio.
hiyo ni tenda unatafuta serikalini,
la Yesu.
Ndio.
iwe ni tenda kwenye sekta binafsi.
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa tunakuunganisha nayo.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Pokea katika jina la Yesu.
Kwa
Kwa damu ya Yesu.
Pokea hiyo tenda,
jina la Yesu.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
pokea hiyo tenda,
Pokea.
Kwa jina la Yesu.
pokea hiyo tenda.
Pokea.
Kwa jina la Yesu.
Yesu amekuhurumia.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yesu akikuhurumia hatakuacha vile vile ulivyo.
Anakuinua. Ndio.
Yesu akikuhurumia hakuachi na kilio. Yesu akikuhurumia hakuachi na madeni. Yesu akikuhurumia hakuachi na changamoto. Acha maombi ya leo Bwana akuhurumie.
Amen.
Yes.
Haijalishi waliokuhurumia wamefika wakati wamekata tamaa.
Ndio.
Haijalishi ndugu wamekata tamaa, rafiki wamekata tamaa, watu wamekukimbia wote.
Yes. Ndio.
Wewe sio wa kwanza, hata mimi nimekukimbiwa. Nilikimbiwa na kila mtu, lakini leo hii walionikimbia, walionidharau ndio wananitafuta.
Yes.
Hata wewe tunatangaza hiyo story, hata Prophet Bishop Amos iwe kutokea hivyo, hapa Apostle Moses imekumtokea hivyo,
Yeah, yeah. Yeah.
Sana.
lakini leo Bishop wao wanakutafuta, wale wao ndio wana haki kutafuta, kama ilivyokuwa kwa Yusufu,
Wananitafuta. Wale ndo wanahangaika kunitafuta. Kama ilivyokuwa kwa Yusufu.
No.
na walikunena mabaya sana katika huduma yao kipindi kile, kwamba hautofika, hautaenda popote, wewe utaharibika tu.
Yes, ni kweli, ni sahihi kabisa. Hautaenda mbali, hautafika kokote. Lakini leo
Unamwambia huyu vipi huyu mtu ambaye kuna mwingine ameathiriwa na maneno mabaya, ameathiriwa. Kuna kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19, anasema nimekuwekea leo, chagua kati ya baraka, chagua uzima na mauti, laana na baraka.
Yes. Laana na baraka au mauti ya.
Unamwambia nini huyu mtu wa Mungu anakutazama?
Ninachozungumza ni kwamba kwa sasa usiangalie tatizo, usiangalie ugonjwa, usiangalie madeni kwa sasa, kwa sababu ili upokee neema inategemea kwa wakati unasikiliza ujumbe huu, umeelekeza wapi macho yako, umeelekeza wapi imani yako. Tunachozungumza hapa ni kwamba kwa wanadamu au kwa Kristo mwenyewe, kwa sababu tunapozungumza hapa, unajua wakati mwingine tuko live hivi, lakini tunamkuta mtu ana stress.
Umeelekeza kwa wanadamu ama kwa Jehova? Yes. Ana stress.
Tuko live tunamkuta mtu amelala kitandani ageuki.
Ndani, yes, ageuke.
Tuko live kuna mtu mwingine anapokea message ya madeni.
Madeni, yes.
Sasa okay, mtazamo uko wapi? Ndio maana pale Mungu akaweka chagua. Chagua, nina uwezo wa kufanya chochote. Ndio maana Bible anasema ana uwezo katika kitabu cha Ayubu kinasema kwamba anaweza mambo yote na kusudi lake aliweze kuzuilika.
Anaweza mambo yote. Haiwezi kuzuilika.
Kwa hiyo ina maana kusudi la sisi kutuweka hapa, tunaamini kwamba Mungu ana kusudi kwa mtazamaji.
Anaweza kufanya mambo yote.
Mambo yote.
40, Ayubu
43:2
42 mstari wa pili. Yes.
wa tatu.
Yeah.
Inazungumza kabisa, inazungumza kabisa kwamba ana kufanya mambo yote.
Wa pili na tatu. Najua unaweza mambo yote na makusudi yake hawezi kuzuilika.
Lakini hapo sasa angalia, anayezungumza neno hili ni Ayubu. Watoto walikufa. Sawa? Mali zilipotea. Watu wote wakapotea. Akabaki yeye peke yake na Mungu wake. Lakini bado anasema najua waweza kufanya mambo yote.
Najua waweza kufanya mambo yote
Kilichomfanya Ayubu aseme mambo yote kwa sababu alijua siwezi kupita jambo hili bila kusudi.
bila kusudi. Yes.
Ndio maana akasema pamoja najikuna, lakini kusudi lako haliwezi kuzuilika.
Hawezi kuzuilika.
Yaani hilo kusudi lako na huu ugonjwa nilionao, kwa sababu anajua kabisa katika ninayopita lazima nionee huruma.
Mission ya Mungu na haijalishi.
Yaani lazima nionee huruma.
Kuna labda nichangie hapo kwa sababu kuna mtu anaangalia pale.
Sawa kabisa.
Wakati mwingine inawezekana kuna jambo umelipitia, Mungu alitaka waendelee kukucheka ili upate watu wa kutangaza habari zako njema utakapoinuliwa. Ayubu alichekwa akaonekana kama amekosea sana mbele za Mungu, lakini wale wale waliomcheka ndio wale wale waliorudi kuja kusema sasa Ayubu ameinuliwa
Ameinuliwa.
Maana Bwana alimlipa mara mbili.
mara mbili.
Kwa maana walikuwa wakimtangaza wao kwa mabaya,
Kwamba wale akina wale rafiki zake wale akina
marafiki zake wale,
Marafiki zake
Mtemani kina nani
mte mtani,
wamemzunguka.
wanasema wewe hii umefanya dhambi bwana, haiwezekani Mungu akuache kirahisi
umetenda dhambi.
Alafu Bible inasema kwanza walipofika pale hawakuongea naye.
namna hii.
Walikaa kimya. Hawana huruma, hawana majibu.
Walimvunja moyo sana.
Oh my God.
Hiyo ndio ilitokea kwa Yusufu hivyo hivyo. Wale wale waliomtupa kwenye shimo ndio wale wale waliokwenda, kwa sababu wakaenda kutoa taarifa ile kwamba ameliwa, inawezekana na mnyama mkali.
Ndio wale wale waliokuwa baadaye.
Lakini hao hao wakaja baadaye kutoa taarifa, tumemuona kule anagawa chakula.
Kwa hiyo inamaanisha watu walio karibu kwenye maisha yako ndio hao wanaotumika, maana yake sasa.
Ndio maana yake.
Mara nyingi Biblia inasema yani adui wa kwanza wa mtu ni wa nyumbani mwake.
Na nyumbani mwako. Maana ni watu wanaokufahamu, wanaokuzunguka usiku na mchana, unaongea nao safari zako, muda wa kurudi, muda wa kulala,
Maana yake ni watu wanaokuzunguka, wanaojua safari zako, nyendo zako, muda wa kurudi, muda wa kuingia. Hao ndio wanaweza kukutegea hata mitego.
hata sumu kukuwekea.
Na hao ndio wanaweza kukutegea mitego. Kwa hiyo lazima umakini uwepo. Ndio maana Biblia inasema nitamwangalia Bwana, maana yeye ndio mwenye msaada. Kwa sababu watu wengi wametembea kwenye laana, sio kwamba wamelaaniwa na watu. Sometimes watu wanatembea kwenye laana kwa sababu wamejilaani wenyewe kwa kutegemea wanadamu.
Wamejilaani wenyewe, wanadamu
Wanadamu.
Kwa hiyo andiko limewafunga.
limewafunga.
Na ndio maana unakuta
Kwa huyo mtu hana pepo, hana jini, hana nini.
ana ni kwa sababu amemtegemea tu mjomba wake.
Amefungwa na neno.
Baba yake mzazi, shangazi yake.
Yaani au amemtegemea baba, amemtegemea shangazi. Kwa hiyo huyu mtu anatembea chini ya laana kwa sababu anaamini mjomba ndio atamaliza matatizo, sio Mungu.
Na inafika mahali hana, kuna kipindi anafika japo kuwa amemtegemea, lakini kuna kipindi anafika hata huruma anaikosa kwa mjomba wake.
Sio Mungu.
Mimi nimewahi kuona kwa sababu tunaendelea mwishoni, nataka watu wamwangalie Mungu na haya maombi ambayo nabii anaomba, ukiyashika maisha yako yanabadilika.
Ni mwishoni kabisa. Hautabaki kama ulivyo.
Nimewahi kuona mzee mmoja analia hivi kwa macho yangu namuona analia, anamlaumu Mungu, anasema Mungu, si ungeniua mimi? Kwa nini umemuua huyu mdogo wangu? Bora ningekufa mimi, kwa sababu huyu mdogo wangu aliyekufa, yani ukoo mzima
Ndo msaada.
Unamtegemea.
unamtegemea. Kwa nini umemuua Mungu? Kwa nini umemuua? Yani kuonyesha wazi kwamba Mungu alilazimika kumuondoa yule mtu mapema ili watu wageuke wamwangalie Mungu.
Ili wamwangalie Mungu. Yes.
Kwa hiyo kumbe wakati mwingine tukitegemea sana wanadamu tunawasababishia vifo vya haraka.
Focus kwa Mungu. Vifo vya haraka, yes.
Maana Mungu ana wivu, hataki mtu mwingine achukue nafasi ya Mungu, hataki.
Kugawana utukufu, ule utukufu wa Mungu
Utukufu wake.
Sasa acha nikwambie, nabii atakutamkia neno, ondoa macho yako kwa wanadamu.
kugawana na mtu mmoja.
Ondoa macho kwa wanadamu, muamini Mungu. Amini kwamba Mungu anaweza tumia mtu yeyote kumleta kwako kumaliza jambo, lakini sio unang'ang'ana huyu huyu akifa utapata matatizo makubwa, au wewe unaweza kuwa sababu ya mtu kufa haraka kwa sababu umeacha kumtumaini Mungu alafu unautumaini mwanadamu.
Mungu umetumaini huyo mtu.
Ni vizuri tumwangalie Yesu mwenye huruma, na Yesu akikuhurumia anakupa kicheko.
Yes, mwenye huruma. Yes.
Yesu akikuhurumia anakutoa kwenye tatizo. Yesu akikuhurumia anakuvusha.
Kuvusha.
Yesu akikuhurumia hautasema kama wengine, oh, siku hizi hakuna wanaume waoaji.
Wauaji.
Mbona tunafungisha harusi jamani?
Yes, tena nyingi
Wanafungisha ndoa kila siku.
Tunafungisha yani kila sasa maukumbi unakuta yamejaa mpaka mwaka mzima.
zimejaa, makumbi yamejaa.
Wewe unasema hakuna waoaji vipi? Waoaji wapo, hujakutanishwa tu na mtu sahihi. Maombi yapo leo.
Wakati mwingine tabia inaweza kumsababisha akose mume.
Iya, wakati mwingine kwamba
Unaweza kuwa unampenda Mungu na muamini, lakini tabia yako inafanya ukose mume, ukose.
iya hiyo pia
Ile tabia ya asili.
Tabia ya asili
kwa sababu sasa wewe unasema unampenda Mungu, lakini kila unayemuona unamuona ni waovyo.
ndio ovyo.
Maana yake nini? Mungu atakuleteaje mtu wa maana wakati kila mtu unamdharau? Kwa hiyo lazima ujifunze pia respect, ujifunze pia kuheshimu watu. Wakati mwingine watu wanajifungia milango wenyewe, lakini kwa maombi ya leo
Yes. Milango itafunguka.
una bahati sana kuangalia hiki kipindi,
Milango itafunguka.
Amen, amen.
una bahati sana.
Kwa sababu ya muda wetu tumetupa mkono na dakika zetu zimekwisha tayari sahihi.
Ndio.
Basi nakuomba hapo ulipo, kumbuka leo ni ibada ya upako wa kuhurumiwa hapo nyumbani kwako, na sisi niko hapa na mtumishi wa Mungu. Mimi naitwa Nabii na mchungaji Enock Mwasambogo. Niko Mbezi Beach, Tankbovu kwa Komba, katika huduma ya KARMEL. Hapa mkono wangu wa kulia niko na Bishop Amos Lai kutoka kule Majoe, na Mungu amekuwa akimtumia sana kwa ishara, maajabu na miujiza. Lakini mkono wangu wa kushoto niko na mtumishi wa Mungu anaitwa Apostle Moses Bendela au Robert, ambaye anapatikana kule Tabata. Bwana amempa neema kubwa sana. Na iko pamoja leo tumekuja hapa kufanya maombi na wewe.
Yes.
Bila hatuangalii dini yako, dhehebu wala kabila. Maadamu Mungu anachokitafuta kwako, Yesu alisema, je, unaamini?
Yeah.
Unayo imani?
Unaamini? Biblia inasema yote yawezekana kwake aaminie.
Kwake aaminie.
Amini, yeah.
Hajasema kwenye dini ya Kiislamu, hajasema ni Mkatoliki, ni mpagani, au Buza au sijui nani Hindu.
Au buza.
Amesema yoyote anayeamini. Kwa hiyo hata sasa hivi, kwa hiyo unayeamini, unatazama sasa hivi, unayeamini sasa hivi, ukisema tu unaamini, hiyo uvimbe utayeyuka sasa hivi.
Yeah.
Katika jina la Yesu.
Ukiamini hiyo kansa iliyokutesa itayeyuka sasa hivi.
Kwa jina la Yesu.
Ukiamini hiyo operation wakati wa masika kama wakati wa mvua unasikia maumivu na kusumbua hiyo operation yako, unaamini hayo maumivu yataisha katika jina la Yesu.
Yes.
Unaamini ni kweli hauna fedha, unahitaji fedha, ni kweli kabisa, lakini hebu ondoa macho kama hivyo prophet hapa, ondoa macho kwa watu, hebu macho yako yaelekeze kwa Mungu. Anasema nitainua macho yangu nitazame msaada utatoka wapi?
Toka wapi?
Akasema msaada ni katika
Bwana.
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 Daudi huyu anasema msaada katika Bwana, na mtu
Na mtu mkubwa sana
Ni
mkubwa sana katika imani, ni
mwenye historia, ni mfalme.
mfalme, ana hela, ana jeshi.
mfalme huyo. Anasema nitamwangalia, maana msaada upo kwa Bwana. Hao watu unaowapata, unaowaangalia, usiwaangalie. Hebu inua imani yako kwa Mungu leo.
Yes.
Tazama imani yako kwa Mungu leo. Haijalishi ni wangapi, hata kama kwenye familia yenu kuna matoto ambao ni mashoga, yanakusumbua, ni mashoga. Unatamani ni mtoto wako, ni kijana wako, ni binti.
Bwana anaweza kugeuza.
Bwana anaweza akamponya huyo mwanao shoga, akaacha ushoga, maana sio asili yetu ya ushoga.
In the name of Jesus. Ni kweli.
Sio asili ya ushoga, au sio utamaduni wa Kiafrika, au sio utamaduni wa kimungu, wala sio ni mpango wa Mungu kwenye ushoga. Kwa hata hapo ulipo mpendwa, utazama sahihi, hiyo roho inaweza ikakuondoka.
Kwa jina la Yesu.
Unakumbuka jana kwa mtu alitumia message, na hata message I think so nice kama ninayo. Oh, siku kwenye simu yangu nyingine ile. Alitumia message akaniambia, Prophet, ninasumbuliwa. Jina lake sitaki kutaja kwa sababu ya nani yake. Akasema anasumbuliwa na pepo la ushoga, anahitaji nimfungue, nimwombee. Nikasikia kwamba okay, nikamfanyia maombi kuondoa laana, sio wa kwanza sio wa pili. Kwa hiyo wewe ambao unatumika kwenye roho hizo, sio mpango wa Mungu.
Yes.
Huo ni mpango wa kishetani. Jua kabisa uko kwenye upande wa kishetani. Unachohitaji ni kufunguliwa.
Deliverance.
Unachohitaji ni kutoka kwenye kifungo hicho.
Ni huruma ya Yesu.
Na huruma ya Yesu ikukuhurumia, hiyo roho itakutoka na itakuachia.
Ikufikia hapo ulipo.
Iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke.
Yes. Yes.
Hata ambao unasumbua na masturbation, unafanya masturbation, unasumbuliwa, unasumbuliwa na roho ya usagaji inakutesa, unaona kama haiwezi kutoka kwako. Inawezekana hiyo roho ikakuachia.
Yes.
Unachohitaji ni kumwangalia Yesu.
Ndio.
Msaada wako upo katika Kristo Yesu, ya kwamba ndiye anaweza kuondoa hiyo kusudi baya la adui.
Ndio.
Adui amepanda mbegu mbaya ndani yako. Hiyo mbegu sio ya Jehova, hiyo mbegu sio ya Yesu, ni mbegu ya adui shetani ambayo kapanda katika maisha yako. Leo kwa maombi haya, tafuta maji hapo ulipo nyumbani kwako. Wewe mfanyabiashara, chukua maji.
Mafuta.
Wewe ambaye ni mfanyakazi, unaweza ukachukua mafuta. Kila ambao unahitaji maombi sahihi, unahitaji msaada wa maombi sahihi, chukua maji yako kama nilivyoshika ya maji. Shika maji yako yafungue juu namna hii. Fungua juu ya maji yako namna hii. Shika tu yafungue. Yes, glory to God. Ukiweza kuweka kidole chako kama hivi kwenye maji yako sio mbaya. Unaweza ukafanya hivi, maji ukashika namna hii unapoenda kuomba. Manake nataka hisia, ninapoomba mimi masikio yanasikia, ile nguvu ingie kwenye maji yako hapo. Unaweza ukatia maji mkono namna hii tunapoenda kuomba sahihi hapa. Repa kashetaramaya sakata. Kwa Mungu hakuna kisichowezekana.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Kisichowezekana ni shetani kuokoka, lakini vingine vyote vinawezekana.
Yes, Lord. Vinawezekana.
Vile tunavyoomba mahali hapa, chochote kile ambacho kimetesa maisha yako, chochote kile ambacho wanadamu walikusubiri, huruma ya wanadamu, huruma ya wanadamu ina mwisho wake.
Yes. Yes. Yeah.
Huruma ya wanadamu ina mwisho, ina mpaka.
No.
Wanaweza kukuhurumia leo, lakini kesho wakageuka.
No.
Natangaza huruma ya Bwana.
Yeah.
Huruma ya wanadamu unaweza ukawasaidia vile wasaidiavyo, lakini bado wakakugeuka, wakawa ni maadui zako. Lakini iko huruma ya Jehova.
Yes.
Mungu akikuhurumia wewe, hawezi kukuacha, hawezi kukutenga, bali atakusaidia, atakutoa kwenye ziki, atakutoa kwenye changamoto, atakutoa kwenye laana, atakutoa kwenye mikosi. Usitishwe na watu wanaokuambia Mungu amekuacha. Wacha nikwambie, nataka niseme Bwana hajakuacha mpendwa.
Ndio.
Mpendwa, Bwana hajakuacha wewe.
Ndio.
Nasema Yesu hajakuacha.
Ndio.
Ndio.
Hajakuacha bado my brother.
Ndio.
Yes, Lord.
Mungu hajakuacha bado.
Ndio.
Yes, Lord.
Achana na wanadamu wanaokuambia Mungu amekuacha.
Jesus name. Ndio.
Nataka nikwambie, mimi nabii nakwambia Bwana hajakuacha bado.
Ndio.
Endelea katika imani ulionayo. Haijalishi uko Tanzania ama uko nje ya Tanzania, uko Dar es Salaam, popote pale ulipo, endelea katika imani ya kwamba Bwana hajakuacha.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ndio.
Si kwamba unapopitia magumu basi Bwana amekuacha. Si kwamba ukipitia changamoto Bwana amekuacha.
Katika jina la Yesu.
Bado Jehova yuko upande wako.
Ndio.
Jesus.
Bwana ameruhusu kama mtumishi alivyosema ya kwamba kuna wakati watu wanaruhusiwa waseme.
Ndio.
Acha watu hao wanaokusema vibaya leo kwenye ndoa yako, wanaokusema vibaya leo kwenye biashara yako, wanaokusema vibaya leo kwenye uchumba wako, wanaokusema vibaya leo kwenye mashamba yako, kwenye mifugo yako, kwenye mahusiano yako, wanaokusema vibaya, wewe una simu mbaya, wewe una kitochi, wewe una mavazi ya aina moja, wanaokusema vibaya zidi ya mavazi yako, kila wanaokusema vibaya kwa ajili ya muonekano wako, nataka nikwambie iko huruma ya Bwana.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Jesus name. Yes. Katika jina la Yesu.
Yes.
Hiyo huruma ikikushukia Hapo mpendwa, historia itabadilika.
Katika jina la Yesu. Kuanzia sasa.
Wale waliokusema vibaya watakuja kwa magoti.
Kuanzia sasa. Kuanzia sasa.
Ninakutabiria sahihi, kama vile ndugu wa Yusufu walivyokuja kwa magoti kwa Yusufu.
Kuanzia sasa. Yes.
Ndio.
Pokea huo upako wa kuhurumiwa.
Yes.
Bwana alimhurumia Yusufu, Bwana akamtetea Yusufu, Bwana akampigania Yusufu.
Yes. Yes. Ndio.
Hata leo ukawe Yusufu aloni wewe.
Ndio.
Ndio.
Bwana aliyesikia maombi ya Yusufu akasikia maombi yako kwa
Jesus.
Jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo. Reka shakata palababa yeke shikata maji uliyoshika, maji uliyoshika barikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shanda. Maji uliyoshika yabarikiwe. Maji uliyoshika yabarikiwe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Maji yatengeneze muujiza.
Maji ya upako. Yes.
Maji yatengeneze muujiza.
Maji muujiza, yes.
Maji yatengeneze muujiza.
Reka shokoto Reka
Kwa jina la Yesu. Biashara yako ifanikiwe.
Yes.
Biashara yako ifanikiwe.
Yekatarababa.
Ndoa yako iponywe.
Yeke shikata Rebababa.
Kazi yako iponywe. Watoto wako waponywe.
Reka shokotoro.
Roho ya ushoga ikuachie.
Yes.
Roho ya ushoga ikuachie.
Yes. Katika jina Reka shakata Yeketera
Roho ya usagaji ikuachie. Kwa jina la Yesu. Maji hayo yatengeneze muujiza.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu ya Yesu ingie kwenye hayo maji. Nguvu ya Yesu ingie kwenye mafuta. Nguvu ya Yesu ingie kwenye hayo mafuta, yakalete muujiza, yakalete muujiza.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Yekashotopa. Yakalete muujiza.
Kwa jina Kwa Rababa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa bobo.
Sheketa.
Sheketa.
Yankuriaba.
Yenkuriaba.
Saika.
Saika.
Tararabesa.
Yekasabo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Neema ya Yesu iwe juu yako.
Neema ya Yesu Iwe juu yako.
Huruma ya Yesu iwe juu yako.
Huruma ya Yesu Iwe juu yako.
Utengwe na nguvu za giza.
Na nguvu za giza.
Utengwe na roho za kuzimu.
Na roho za kuzimu.
Utengwe na roho za mauti.
Utengwe roho za mauti.
Utengwe na roho ya hasara.
Na roho ya hasara.
Utengwe na chuma ulete.
Chuma ulete.
Utengwe na kaburi.
Na kaburi.
Kwa jina la Yesu.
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 Roho ya kuachika tunaitoa mbali kwa jina la Yesu.
Roho ya kuachika. Tunaitoa kwako. Kwa jina la Yesu.
Roho mbaya tunaitoa kwa jina la Yesu.
Roho mbaya tunaitoa kwako. Kwa jina la Yesu.
Kila sumu iliyopandwa kwenye maisha yako tunaiondoa.
Kila sumu iliyopandwa kwenye maisha yako Tunaiondoa.
Kila mikosi, kila balaa, kila nuksi, kila bahati mbaya tunaiondoa kwa jina la Yesu.
Kila mikosi, kila balaa, kila nuksi, kila bahati mbaya tunaiondoa jina la Yesu.
Utengwe na uonevu, utengwe na uonevu kwa jina la Yesu.
uonevu. na uonevu Jina la Yesu.
Adui awe mbali kwa jina la Yesu.
Adui awe mbali jina la Yesu.
Tunaweka ukuta kati yako na magonjwa, Tunaweka ukuta kati yako na mashetani, Ukuta mpana, wasikuone, wasikuguse, Kwa Kwa jina Kwa jina Uponywe, ufunguliwe, uinuliwe.
Tunaweka ukuta kati yako na magonjwa. Tunaweka ukuta mashetani. Ukuta mpana. Wasikuone, wasikuguse. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Uponywe. Ufunguliwe. Uinuliwe.
Neema ya Yesu, huruma ya Yesu iwe juu yako.
Neema ya Yesu. Huruma ya Yesu Iwe juu yako. Shatarababa.
Konta.
Sheketere.
Konta.
Reka shatarabo shekete.
Ninatangaza katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, mwenye mwenye kulia, kwenye ndoa, unaelia,
Unatangaza katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, mwenye shida, mwenye kulia, kwenye ndoa, unaelia, kwenye biashara,
Yes.
Unaelia,
unaelia juu ya watoto wako, unaelia kwenye kunyang'anywa
Yes. Unaelia.
Haki zako, za biashara, haki zako, za kazi, ya mikono
haki zako za biashara, haki zako za kazi, ya mikono yako, tunatangaza huruma ya Bwana,
huruma ya
Huruma ya Bwana, Huruma ya Bwana.
huruma ya Bwana kwa jina la Yesu, mahali ulipo, kwa jina la Yesu
Ikupate. Mahali Mahali
Tunakutenga na kila giza, tunakuingiza kwenye nuru, tunakutenga na tunakuingiza kwenye uzima,
tunakutenga na kila giza, tunakuingiza kwenye nuru, tunakutenga na magonjwa, tunakuingiza kwenye uzima, tunakutenga na umasikini, tunakuingiza kwenye utajiri, tunakutenga kwenye kilio, tunakuingiza kwenye kicheko, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, macho yako yakaone baraka, mafanikio, miujiza mikubwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uliyefungwa, funguliwa,
tunakuingiza kwenye tunakutenga kwenye kilio, kuanzia leo, kuanzia kuanzia macho yako yakaone mafanikio, miujiza, mikubwa, katika jina la Uliyefungwa, funguliwa, uliyeteseka, toka hapo,
Uliyeteseka,
toka hapo, mateso
kwenye mateso,
Kwenye mateso,
kuachie,
hospitali,
hospitali,
mateso ya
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 magonjwa, iwe kansa, yakuachie, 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 kwa jina la Yesu, yakuachie, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, kila mwenye madeni, kila mwenye madeni ukapate uwezo wa kulipa kuanzia leo kwa jina la Yesu, ukapate uwezo wa kulipa kuanzia leo, kwenye fukuzwa, kwenye ndoa, kuanzia leo, ndoa yako tunairejesha, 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 uliyetengwa na mabilioni, uliyetengwa na mamilioni, tunakuunganisha, tunakuunganisha, uliyetengwa na kujenga, uliyetengwa na kuendesha magari, tunakuingiza Tunakuingiza, tunakuingiza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
iwe kansa, HIV, magonjwa mbalimbali, yaliyokutesa, tunatangaza, pokea uponyaji, Kila mwenye madeni,
Uliyetengwa usiolewe. Leo hii tunakuunganisha na mume wako, na mume wako, na mume wako, na babu wako. Kuanzia sasa, kuanzia sasa tunatangaza ulimwengu wa roho, watu waachiliwe, watu waachiliwe, waachiliwe, wewe uwe huru, wakajenge, wawe huru, waendeshe magari, wawe uwe huru, ukainuke, vipawa viwe vifichwa vikafunuliwe, karama zilizofichwa zikainuliwe, mauti iliyotumwa kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, tunatamka kufufuka, fufuka, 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 fufuka. Kila kilichozikwa tunatuma malaika wakafukue, wakarudishe hatima yako, biashara yako, heshima yako, nyota yako, kazi yako, uchumi wako, ndoa yako, kazi yako, rejesha
kwa jina la Yesu.
Amen. Chukua hayo maji sasa. Ule shika maji. Chukua maji yako, piga tunguli tatu. Kunywa hii, si tunguli, si
wanasema findo.
Fundo.
Fundo la kwanza,
fundo la kwanza, la pili na la tatu. Unaweza ukapiga mafundo. Ama unajua anasema manguria. Kiswahili kidogo ni kipana sana.
Kipana sana.
Unaweza ukapiga sijui maji mara tatu. Kunywa mara ya kwanza, sema asante Yesu kwa kunihurumia. Kunywa mara ya pili, sema asante Yesu kwa kunihurumia.
Yes.
Mara ya tatu, sema asante Yesu kwa kunihurumia. Baada ya hapo anza kumshukuru Mungu. Na hayo maji mengine unaweza kumwaga kwenye biashara yako. Ukatamka asante Yesu kunihurumia, maana wateja wanakuja.
Kwenye mji wako.
Mwaga kwenye mji wako. Mwaga chumbani, unakuwa na mapaka yanapita, majini yanapita, majinamizi yanakusumbua nyumbani kwako. Mwaga hayo maji usiku wa leo.
Yes.
Na kabla hujalala mwaga hayo maji. Alafu utalala usingizi kama mtoto mchanga.
Yes.
Ambao ulikuwa upate usingizi kuanzia leo. Bwana amekuhurumia, pokea usingizi. Utalala usingizi kama mtoto mchanga, by force by fire, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Muda wetu umetupa mkono, basi tukutakie. Tulikuwa na watumishi wa Mungu ambao nilikuwa nimewaalika, watumishi wa Bwana, watu wa rafiki zangu. Aba, kama una sentensi ya mwisho kumwambia mtu huyu ambaye tutazama sasa hivi tunapoenda kumaliza kipindi.
Huruma ya Yesu itakuvusha. Jambo la maana, amini tu.
Yes.
Amini, maombi haya yatakusaidia.
Amen.
Ukipata nafasi, namba ziko hapo chini za simu. Piga simu, ongea na nabii. Kuna muujiza wako.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana Bishop Amos kwa maelekezo hayo, na karibu Apostle Moses, unaweza kuambia neno la mwisho tunapoenda kufunga
Neno langu la mwisho leo, jua kuwa umekutana na Yesu moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Yaani umekutana na Yesu uso
kwa uso.
Hivyo nataka nikuhakikishie kuwa huruma imeingia kwako.
Imeingia kwako.
Na nataka nikuhakikishie kuwa hautalia tena baada ya siku ya leo. Kicheko kitatawala kila maeneo na kila utakapogusa Mungu anakwenda kukuinua na kukubariki. Kwa hiyo namba za simu ziko hapo chini. Huyu ni mtu mkuu wa Mungu. Mungu amempaka mafuta na Mungu ameweka majibu ndani yake. Unaweza kuwa na maswali mengi yanakupelekea kulia, lakini leo amekuambia kuwa usilie tena. Yesu amekuonea huruma. Lakini wakati mwingine pia unaweza ukawatch live hii, lakini vizuri pia kukutana uso kwa uso. Wakati mwingine kukutana na nabii uso kwa uso, kuna vitu vilivyofichwa huwa manabii wanafunuliwa na kuwafungua watu, kama ule mama sasa, yule panya aliyeshuka, kama angeshuka nyumbani ingekuwa ni mtihani na jamu yetu mpaka nabii atoke hapa aje kule.
ingekuwa mtihani,
Kwa ni vizuri zaidi ufike hapa, na labda na nabii pia aweze kueleza ratiba zake zile ambazo anakutana na watu siku za ibada na siku ya Jumapili pia. Lakini nataka nikuhakikishe kuwa hautalia, na Bible inasema walipo wawili watatu Hapa leo tulikuwa na Mungu mzima mzima.
Mungu yupo katikati yao.
Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Siku tatu za wana wa Israeli kutoka Misri. Amina. Ubarikiwe sana, muda tumetupa mkono. Usisahau ya kwamba usikate tamaa mpaka wanaokukatisha tamaa wao wamekata tamaa ya kukukatisha tamaa. Usisahau, usikate tamaa mpaka wanaokukatisha tamaa wakate tamaa ya kukatisha tamaa. Songa mbele. Focus kwenye vision. Focus kwenye dream yako. Pambana, endelea kusonga mbele. Usisubiri kuhurumiwa na binadamu. Huruma ya binadamu ni ya kitambo tu, baadaye itageuka. Tamani kuhurumiwa na Kristo.
Mungu akubariki sana.
Yes.
Kesho Jumatatu, Jumatano nitakuwa na maombi ya mtu mmoja mmoja uso kwa uso hapa kanisani Mbezi Beach, Tankbovu kwa Komba, kuanzia saa 12 asubuhi.
Tano. Muda.
Watu wanakuwa ni wengi sana. Na sisi mnafahamu tutakuwa na watu wengi sana. Mungu akubariki sana. Baada ya kusema hayo, tukutane Jumanne ijayo majira na wakati kama huu. God bless you. Bless you, bless you.
Barikiwa,
Shalom, shalom, shalom.
Shalom, shalom.
barikiwa.